Na uchumi samawati katika bunge la kaunti ya Taita Taveta imezuru kiwanda cha kukoboa mchele eneo la Taveta kutathmini utayari wake kabla ya shughuli ya uzinduzi rasmi wa kiwanda hicho kinacholenga kuwanufaisha wakulima wa mpunga katika kaunti hiyo, huku vijana wakitarajiwa kunufaika na fursa za ajira kama anavyotuarifu mwandishi wetu wa habari Julius Mariki.
Kamati maalum ikiongozwa na mwenyekiti wake Rose Sariki pamoja na waziri wa kilimo na ufugaji wa kaunti ya Taita Taveta Danson Katuu imeridhishwa na maandalizi ya kiwanda cha mpunga cha Taveta ikisema kimekamilika kwa uzinduzi rasmi.
Tumeweza kuja hapa Taveta kutembelea kiwanda cha mchele, kuangalia namna ya jinsi jengo limeweza kujengwa, lakini pia kuangalia mashine ambazo zimeweza kuwekwa hapa na utendakazi wake. Tumeshuhudia mchele ukikobolewa, na baada ya hapa tutarudi bungeni kuandika ripoti.
Na tumewapata ambao ma engineers wetu wakiwa wanafanya ile test run kuweza kuona huu mtambo unaweza kafanya katika capacity gani, na tunashukuru ya kwamba tumeweza kuona mtambo unafanya vizuri sana.
Kwa upande wake, Waziri Katuu amedokeza kuwa kiwanda hiki ni miongoni mwa miradi kadhaa ambayo Gavana Andrew Mwadime analenga kukamilisha kwa lengo la kubuni ajira kwa vijana na kuimarisha sekta ya kilimo mashinani.
Na tunatazamia kwamba viwanda vitakuja vingi maeneo haya Taveta pamoja na maeneo mengine ya kaunti yetu ili kuweza kuboresha upande wa employment. Hii value chain itaajiri watu wengi sana, maana tutaanzia pale shambani.
Afisa mkuu wa Wizara ya Kilimo Stephen Mcharo amesema wakulima wa mpunga sasa wana kila sababu ya kutabasamu, akisisitiza kuwa mradi huu utapanua soko na kuongeza kipato cha wakulima wa eneo hilo.
Madhumuni ya kuwa na kiwanda hichi ni kusaidia wakulima wetu, ili wakulima wetu badala ya kule kuhangaika kupeleka mpunga wao kule nchi za ng'ambo kwa majirani, watakuwa wakifanyia mpunga wao utakuwa ukikobolewa hapa na basi watapata faida zaidi.
Tunaomba tujigawanye, wengine wafanye kazi sokoni, wengine wafanye kazi wapi? Hapa hivi kwenye kiwanda. Tusikie tunabanana kule juu kwenye steji, na wakati hapa hivi kuna kiwanda.
Julius Mariki, TV47, Taita Taveta.
Na tukiacha